Jimalize tu. Jimalize. Jimalize hapo. Kwamba umeona huko kote huko, labda ukitembea upande huu na ufupi wako ukijificha hapa labda utaonekana, eh? Ukaona hapa napo utaonekana, umeamua kukaa hapa. Mimi naangalia dadangu, asikwambie mtu. Mimi naangalia huu mtaa wote umio ananijua huu mtaa kwa kupiga chabo. Napiga chabo vibaya mno. Sasa leo nimekuta mambo hadharani kama hivi, mimi naangalia dadangu, sidhani mimi ninajificha. Jimalize, jimalize. Wewe unajikuta taira, unajikuta chizi. Si ndo machizi hapa mtaani.
Kwani we kaka, make toka umefika hapa unabwata, unabwata. Nimekosea kipi?
Wewe hujui ulichonikosea?
Kipi nilichokosea?
Umekosea milango yangu ya fahamu. Yaani nilikuwa napita pale, umekuja umenipa hadi heart attack. Kweli wewe kunipa heart attack? Kwa kukaa na kuangalia wewe? Ah, mimi nimekuja hadi karibu hapa. Wewe jimalize. Wewe sioni vyoo.
Yaani wewe mpuzi mmoja wewe, nikisema mimi nipige kelele hapa witi mmoja tu ya mwizi wewe unakufa. Yaani kabisa mtu unashangaa nipo kwenye himaya yangu, kwenye eneo langu, unakuja unaanza kunipangia.
Wewe hapa kwa.
Hapo ndani kwako, kwa shangazi yako, kwa mjomba wako, kwa babako. Kwa hiyo wewe umefika sasa steady, umekuwa chawa mpaka kiasi kwamba uchawa wako unafaa unipangia mimi kwenye maeneo langu kwamba nichume miwa, nichume miwa, nichuchumae niiname. Hata kama nikiwa najisaidia si kwangu. Hata kama niko nakata miwa ya kwangu, ulinisaidia kuweka mbolea, ulinisaidia kuipanda.
Kwa hiyo ulikuwa unakatamia hapo au ulikuwa unataka kufanya mambo yako?
Niwe nafanya mambo yangu, niwe nakata miwa, wewe haikuhusu. Yaani vijana sasa hivi mmezoea uchawa mpaka kiasi kwamba mnafika kwenye himaya za watu mwanze kuwatawala watu.
Mimi mpita njia na chabo.
Mbwa mmoja wewe.